Ndio maana ukiwasikiliza vizuri hawa watu wa upinzani, none of them talks about maboresho na mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya. It's none of their business. Ukiwasikiliza vizuri maneno yao, hakuna anazungumza mageuzi makubwa kwenye sekta ya ujenzi kwenye nchi hii. It's none of their business. Ukiwasikiliza vizuri watu wa upinzani wakizungumza, hawaoni lolote positive kwenye nchi hii. Kwa nini? Because that whole area of development is none of their business. So walichobaki nacho ni kwamba CCM iondoke. Iondoke iende wapi? Kwa mfano, unadhani sisi tunashinda kwa sababu tuko madarakani? La hasha, tunashinda kwa sababu tumejikita kwenye siasa ya maendeleo inayogusa maisha ya watu siku hadi siku. Na watu wametukubali, si kwa sababu tunakubalika tu, lakini wametukubali kwa kazi nzuri tunayowapigia Watanzania. Sasa mfahamu, tunapokuwa katika nchi ambayo una chama kiko madarakani kimeamua kuchukua politics of development kama approach yake, na una vyama viko upinzani wameamua kuchukua politics of power kama approach yao, we've got to be very serious kama chama kilichoko madarakani. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watafanya kitu chochote. Nazungumza tena, watafanya kitu chochote ili kupata madaraka. Na wanaofanya chochote ili kupata madaraka asili yao ni moja tu, Ibilisi. Ibilisi. Kwani Ibilisi alifanya nini mbinguni? Alitaka power, hakutaka ustawi wa malaika. Hakuzungumza kule maji yako nini, unajua maslahi mbalimbali, na uhakika hata mbinguni kuna maslahi, unanielewa? Hakuzungumza hilo, alitaka madaraka, power, basi. Unajua nini alifanya hatua ya kwanza baada ya kujitambua anataka power? Alihoji, kwa nini Mungu amekuwa Mungu muda wote huu? Kwa nini? Kama hapa kwetu unasikia, kwa nini Chama cha Mapinduzi kiwe madarakani muda wote? Sasa miaka 43, wewe inakuhusu nini kwa mfano? Shetani akaenda mbele, akaanza kufanya ushawishi wa hila. Anawaambia malaika, ninyi ni wajinga. Unajua huyu ananufaika kuliko nyinyi. Unanielewa vizuri? Mtizame. Anasema tunamwabudu asubuhi, tunamwabudu mchana, tunamwabudu jioni. Yupo tu. Unanielewa? Muda wote yupo tu. Kwa hiyo nyinyi hamtaki kupata vitu kama vile mama yangu. Umegundua mtu anapoanza kupeleka watu akili za kijinga. Unajua hata udanganye watu kwamba hapana, huyu ni rais. Kwani wewe hutaki kuwa rais? Tuna watu milioni 50. Nikwambie hata tungetaka tubadilishane, isingewezekana kila mtu awe rais wa nchi hii. Haipo madaraka. So kwa maneno mengine, kila mtu hapa ni kiongozi na unapaswa kuishi maisha ya kiuongozi. Na tunapaswa kuzalisha viongozi wengi zaidi wanaojitambua nje ya dhamana ya madaraka, ili dhamana ya madaraka inapotokea tunao viongozi tayari in waiting kuingia kujaza dhamana za madaraka. Nataka nikiri, kwenye chama chetu mimi ni mkuu wa mafunzo, muda mrefu hatujafundisha viongozi kwenye chama chetu, kwa sababu uongozi si kuzaliwa mjomba. Uongozi sawa, umezaliwa tunakushukuru, lakini lazima tukufundishe kuhusu chama chetu. Uongozi maana yake nini? Misingi ya chama chetu maana yake nini? Huwezi kuwa umezaliwa unajua imani ya CCM, utakuwa kidogo kituko. Na tukipata mtu wa namna hii lazima tumtafute kujua imekuwa kwa vipi mtoto mdogo anaimba imani ya CCM na hajawahi kupita darasa lolote la itikadi. Tutauliza baba mtu vipi? Unajua, yani kwa sababu niko naongea na vijana hapa, unaweza kuuliza, unaweza kuwa wakati mnafanya mchakato wa huyu mlikuwa mnaimba imani ya chama? Hapana, akasema kitu hakiwezekani. Ng'ara CCM, ng'ara.